بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd, nastamiru fi durusina min kitabu tauhid. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu tauhid, na tuko katika mlango ambao tumesoma jana, nao tuliosoma jana tunamalizia masali yake, na mlango ulio unazungumzia swala shirki katika istighatha bighairi llahi, yani katika shirki tumesoma jana, mina shirki an yastaghitha bighairi llahi, yani mtu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah, wa yad'u ghairahu, na kumuomba asiyekuwa Allah. Na tukasema kuna masaili mengi tumesoma baadhi yake jana na hatukuyamaliza. Insha Allah leo tunaendelea katika masaili hayo na tunaliendelea la tisa tasi. Anasema tafsiru al-ayatu rabia, tumepata tafsiri ya aya nne ambayo jana tulisoma katika aya hizo, nayo aya ambayo Allah tabaraka taala amesema wala tad'u min duni llahi ma la yanfauka wala yadhurruka, wala usiombe kile kisichokuwa Allah. Wala tad'u min duni llahi, usikiombe kile kisichokuwa Allah, vitu ambavyo la yadhuruka wala yanfauka, hayo yote manufaa yote wala havikudhuru. Na anasema vile vile al-ashira, jambo la kumi, annahu, hakika yake, la adalla, hakuna aliyekuwa mpotevu zaidi mimman daa ghaira Allahi, kuliko yule ambaye anayemuomba asiyekuwa Allah, anayemuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, huyu ni mpotevu. Hakuna mpotevu zaidi aliyomzidi yeye huyu. Kama alivyosema mwenyewe, man adallu mimman daa min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaumi qiyama. Na nani aliyekuwa mpotevu zaidi? Maana hakuna mpotevu zaidi kuliko yule ambaye anayemuomba na kumwabudu asiyekuwa Allah, na ambaye anamuomba yeye hamwezi kumuitikia yeye duniani mpaka akhira. Ndio kwa hivyo. Alhadiyata ashara, la 11, annahu, hakika yake, ghafilun an duai da'i la yadri anhu, kwamba yule anayeombwa yule asiyekuwa Allah ameghafilika kabisa kutokana na dua ya yule mwenye kuomba. La yadri, hajui, anhu, kuhusu yeye kama anaombwa. Unakiomba kitu ambacho pengine kaburi, mtu kishakufa hayupo, unaenda kuomba mzimu, unamuomba, hajui yeye kama unamuomba wewe, yeye kaghafilika na dua yako hii, hajui hasa. Tumejifunza hapo ndani yake. Athaniyata ashara, la 12, tumesoma kujifunza anna tilka ad-da'wa asbabun libughdhi almudawi lidai wa da'watihi, kwamba hiyo maombi hayo anayofanya ya kumwomba kwa Allah ni sababu ya kuchukia almudawi lidai, kuchukia yule mwenye kuomba kwa yule aliye mwenye kuomba, wa adawatihi, na kumfanyia uadui yeye, lahu, kumfanyia uadui yeye. Kwa unavyoviomba havitakuwa na kheri yoyote kwako wewe, bali Allah utakuwa Allah anastahili kuomba, wewe utakuwa ndo adui yako, kwa sababu unaomba visuku wa Allah. Athalithata ashara, la 13, tasmiyatu tilka da'wa ibadatun lilmudawi, kuitwa ile kuomba kule kwamba ni ibada kwa yule mwenye kuombwa, kwamba ile ni ibada, anamwabudu maana yake. Arabiata ashara, la 14, kufrun almudawi bitilka ibada, kukufuru kwa yule mwenye kuomba kwa ibada ile, yani wewe unaomba wase kwa Allah ambao hamfai, hamletea manufaa wala madhara, kama ataacha kumwabudu kuleta madhara au manufaa kama atamwabudu, basi yeye anakuwa ni kukufuru, amekuwa amekufuru kwa kufanya vile, kwa ibada hiyo anayoifanya hiyo, basi atakuwa amekufuru. Alkhamisata la ashara, la 15, hiya anasema hiya sababu kaunihi adhallu nnas, kwani huko kumwomba sasa kwa Allah ndio sababu ya kuwa yeye ni katika mtu aliyopotea zaidi, kwa sababu kaomba sasa kwa Allah. Sababu ya kuwa yeye adhallu nnas, kwa yeye ni katika watu waliopotea zaidi ni yeye anayemwomba sasa kwa Allah. Asadisa al-ashara, 16, tafsiru al-ayati al-khamisa, tume tafsiri aya ya tano ambayo tulisoma hizo aya jana, tumejifunza pia tafsiri yake hapo. Asabia ashara, la 17, al-amru al-ajibi, jambo ambalo la ajabu sana, wa huwa nayo iqraru abadati al-awthani bi annahu la yujibu al-mudtarra illa Allah, kukiri kwa wale ambao wanaabudu masanamu kwamba hakuna Anayeweza kumuomba yule mtu aliyosongeka isipokuwa Allah tabaraka taala. Wanakiri hivyo, lakini bado wanaenda kuomba isipokuwa Allah, na wanahakika kwamba hakuna anaweza kumtoa mtu aliyosongeka katika shida isipokuwa Allah tabaraka taala. Ajabu, jambo la ajabu sana hili. Waliajli hadha yaduunahu, na kwa sababu hii basi yaduunahu fi shidaid, wanamuomba yeye Allah katika wakati wa shida, tena mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye ile ibada, yani hawamshirikishi pale wakati ule katika shida, kwa sababu wanajua vile wanavyoviomba haviwezi kuwaondolea shida yule ambaye aliyesongeka na shida. Wanatambua kwamba Allah peke yake ndio ana uwezo ule, lakini ajibu wao wanaviabudu vile na kuviomba vile visivyokuwa Allah. Lakini katika shida ndio wanamkimbilia Allah na wanamtakasia yeye ibada pale, ili awatoe katika zile shida walizokuwa nazo. Tofauti na washirikina wa sasa hivi, eh? Washirikina sasa hivi katika raha wao wanashirikisha, katika shida wao wanashirikisha hivyo hivyo, wako hivyo. Lakini washirikina wa zamani wakiwa katika raha wanakuwa washirikina, lakini katika shida wanamtambua Allah. Lakini sasa hivi hata katika shida hawamtambui Allah, wanaitambua hiyo misanamu yao tu. Katika raha, katika misanamu yao na makaburi yao, katika shida wanakwenda kuabudu makaburi yao hayo hayo. Athaminata ashara, la jambo la 18 na la mwisho, anasema himayatul Mustafa, kule kuhami kwake Mustafa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, hima tauhid, kuihami tauhidi, wa taadubu maa Allahi, na kule kuwa na adabu kubwa kabisa pamoja na Allah na kuihami tauhidi. Umeonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaihami kiasi kikubwa kabisa tauhidi na kuwa na adabu kubwa pamoja na Allah tabaraka wa taala kuliko hawa wanamshirikisha Allah, wanamvunjia adabu Allah kwa sababu wanamjalia Allah kuwa anamshirika na yeye ndo kawaumba, kama alivyosema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ibada mbaya kabisa, an tad'u ma'a Allahi nidda wa huwa khalaqaka, kumwabudu pamoja na Allah msaidizi, na kwamba yeye Allah ndiye aliyekuumba, alafu ukamkiabudu kitu kingine pamoja na yeye. Haya ndio masala ambayo tumejifunza katika darasa ambayo tulisoma jana katika aya na aya aliyosoma ya 5. Aliposema amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a, hiyo ndio aya tano. Au nani anayemuomba aliyesongeka na akamuondolea uovu, maovu aliyokuwa nayo? Nani kama si Allah? Hakuna isipokuwa Allah peke yake. Hii ndiyo masaili ambayo yamekuja katika darsa ambayo anasema minashirki an yastaghitha bighairi llah, katika shirki mtu kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah, au yad'u ghairahu, au kumuomba na kumwabudu asiyekuwa yeye Allah tabaraka taala. Allah anasema man adallu mimman yad'u min duni llahi ma la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, na nani aliyekuwa mpotevu zaidi kuliko yule ambaye anayemuomba asiyekuwa Allah na yeye hawezi kumuitikia yeye mpaka siku ya Kiyama, kumjibu kile anachomuomba hawezi kumsaidia chochote. Ajabu kubwa hii. Watu wanakwenda, watu tumezama katika shirki. Sasa hivi shirki ipo kiasi kikubwa sana, hasa hapa Zanzibar tulipo, kiasi kikubwa sana. Watu wanaabudia makaburi, watu wanaabudia mapango, watu wanaabudia hawa wanaoita wenyewe mafundi waganga hawa, wanakwenda kwa wao wakawadanganya, wakaona yeye ndo anaweza kumtulia matatizo, wengine wakaona yeye ndo anaweza kumsaidia akapata mtoto. Mradi kila aina ya shirki. Na hii shirki ni jambo kubwa. Ukifa na shirki, basi wewe ni finari jahannam khalidan mukhallada, utaishi katika moto wa jahannam milele, hutoweza kutoka tena. Kama alivyosema mwenye Allah, man yushrik billahi fa inna lahu nara jahannama khalidan fiha, na yule ambaye atakayemshirikisha Allah basi yeye ataingia katika moto wa jahannam, tena ataishi milele katika huo moto, hataweza kutoka. Hii ndio hali mbaya ya ushirikina ambayo Waislamu wengi katika Uislamu wanaingia na inawatoa katika Uislamu, kwa sababu ukisha kumshirikisha Allah tayari umertadi, umetoka katika Uislamu, unakuwa ni kafir na unastahiki kukatwa kichwa chako. Na mchawi, jamani, ndugu zangu Waislamu, mtu akishakuwa mchawi hukumu yake kisheria akatwa kichwa, na wala hapewi kutubia siku labda kutubia. Yeye akionekana tu mchawi, basi anakatwa rasi yake, basi hukumu yake anakatwa kichwa tu, anaondolewa, kwa sababu ni mtu mbaya sana. Kwa hiyo hapewi hata ule muda kusema labda atatubia ataacha, hapewi. Anapopewa mwingine tariku salata, anaweza kaachiwa siku 3 atubie, arejee asali. Asipofanya hivyo anaondolewa, anakata kichwa, sababu ni kafir, tariku salati yote, na hafai kuzikwa katika makaburi ya Uislamu.
Na pia hapa.